Wameniambia hivi, kama ni rahisi kutoa sapampa na yeye arudi. Ya, wenyewe wako tayari sawa kutupa sisi pesa hizo sapampa dotnata keshia, lakini na yeye arudi.
Arudi wapi sasa?
Arudi kundini.
Wanaume wamekutuma.
Wanaume wametuma.
Nimeona bwana video yako imepokelewa sana, imeondoka sana. Umezungumza, nikasema nikikutana na wewe nikuulize kwanza. Inawezekana pia umezungumza vile kwamba wanaume wamekutuma umpe ujumbe Anko T, lakini tukiachana na mambo mengine, alichokizungumza Anko T kwa wanaume, binafsi wewe umekichukulia, umekitafsiri vipi?
Anko T yuko sawa kwamba maneno mwenzie keshia. Kwa hiyo wait a minute, I'm out. I'm out. Ngoja. I'm out. Ngoja cha kwanza ni cha kwanza eh.
Maneno mwenzake keshia, eh?
Maneno mwenzake keshia. Kwa hiyo ukiwa mwanaume alafu kama unaleta story nyingi, you don't have cash, inakuwa kelele. Kwa hiyo
Kwa jumla Anko T alichokizungumza kina mantiki.
yuko sawa, ila ndio hivyo wamesema kwamba akitaka wapokee hayo anayoyasema yeye, si ni rahisi kutoa milioni milioni 2 kumpa au kumnunulia mtu gari na yeye arudi. Arudi wajumuike pamoja. Yes, kuliko yeye kuwa anaongea alafu yeye kashapita kulia. Wenzake wako kushoto. Kwa hiyo na yeye arudi kushoto.
Alichokizungumza Anko T, lakini bwana huwa nasikia sana hiyo story kwamba wanaume wengi wa siku hizi wanakwepa sana kuhudumia. Lakini mwanaume akiwa na mwanamke, basi akiwa na demu wake akiomba tu hela mara mbili tatu, sema yule demu bwana anampiga chini, anaomba hela sana yule. Kweli wengi siku hizi wapo hivyo wanaume.
Yeah, 100%. Unajua wanaume mmenyoka sana. Kama unanipenda hamna kitu kinaenda hivi. Ila kama tu una nia zako mambo yanakuwa ni mengi sana. Tunaelewa vizuri. So hapa kwenye kuhudumia, for me mimi napenda mwanaume mwenye vision. Sijui naelewa vizuri. Hata kama hana bilioni, lakini ana ile vision kwamba unajua umemwelezea mtu tatizo, baby kuna tatizo fulani hivi na hivi na hivi na hivi. Utakiwa kumuuliza mwanamke tunafanyeje? Sasa mimi mpaka nakuja kukushirikisha wewe, sina maana najua wewe ni mtu ambaye unajua mimi nitafanya nini. Tena mimi tutafanyaje? Haitakiwi hivyo. Lakini nasema tu mama nipe muda kidogo na kurudia.
Ngoja
Hapo unajua yo mwanaume huyu hapa. Si unaelewa vizuri?
sema mtu, hebu ngoja tuone.
Hata huyo bora kwa usawa wake na watu wanaodate nao, mtu bora tuone. Ngoja ndio same same kama tunaangalia jinsi ya kufanya. Lakini sio niulize tunafanyaje? Mimi nitakujibu nini? Sina cha kukujibu. Kwa hiyo ukipata hata mwanaume wa design hiyo, olewa naye. Kwa sababu mimi naamini akija kuwa na kitu basi naondoka. Yeah, so mambo ya kuulizana eti tunafanyaje? Tunafanyaje nini? Baba wewe ni mwanaume, mimi nimekufuata wewe, ina maana tutatue. Unajua
Unahisi kwa nini wanaume wengi wamekuwa wanakwepa sana siku hizi hivyo kuhudumia wanawake sana?
ni hawakwepi, ila wanabeba mizigo ambayo yani wanachukua vitu ambavyo si vya hadhi yao,
Yaani maana kama kuna mwanaume pengine anakuwa anamtamani au anakuwa na mwanamke ambaye sio size yake
sio saizi yake.
kwenye level pengine ya maisha,
Kwenye level ya kila kitu. Unakuta labda mfano mimi, umeona hapa nimepaka makeup, kuingia saluni kupaka makeup ikipungua sana ni 70,000. Sio, unaelewa vizuri? Nimeweka nywele, nywele ikipungua sana ya kawaida 250,000. Sio, unaelewa vizuri? Nimevaa nguo hapa imenyooka. So ukija kuniambia wewe uchumi wako ni wa chini sana alafu unanipenda mimi labda niamue tu mimi mwenyewe kukubless kwamba okay, ngoja tu niwe na huyo mkaka kwa sababu nataka kuwa na amani hivi na hivi. Yaani asiwe ni mtu wa kunipa chochote. Sasa asiwe mtu wa kunipa chochote, nini kinaendelea? Ndio mwisho wake wanapigwa za uso. Mtu lazima awe na nini, na backup nyuma.
uwe wa kukupa chochote pengine.
Kwa hiyo
Kwa hiyo unakuwa naye lakini lazima uwe na wa kukupa chochote kitu.
mwanaume ukishaona kabisa mimi hiki si size yangu, usiombe hata namba. Usiombe hata namba, yani wewe fanya tu shwa pita hivi. Lakini ukiona sasa hii ni standard yangu, mwanamke anatembea kwa miguu, amesuka labda not dress au twende kilio, najua bana mimi 40,000 30,000 siwezi kukosa kumpa bana na mtu. Sina vizuri. Labda akapanda boda boda. Wewe
7,000.
hiyo inawezekana. Lakini wewe ushakuona mwanamke hapo ana kigari chake. Unajua kabisa bana atahitaji mafuta. Leo mimi nikuje nikupigie simu nikwambie baby naomba hela ya mafuta, unione napenda hela. Are you mad?
Hauko sawa.
Unakuwa hauko sawa. Kwa hiyo mbebe vitu vya uwezo wenu, acheni kupakatia mabombadia.
Tukia kwenye sapampa bwana. Maana hata wewe huwezi kudate na mwanaume ambaye hawezi kukupa sasa sapampa.
Mimi nimesema kwamba sitaki yule mwanaume ambaye hawezi kunipa kwa uwezo wangu mimi.
Sapampa.
Alivyonikuta, yani alivyonikuta level yangu mimi. Kama mimi ni bwana ninamiliki jiko la gesi. Kwamba wewe unishinde hata kuninunulia gesi, uanze kuniforce mimi nipikie kuni. Yaani hiyo haitowezekana.
Maana simple, kama kwa mfano tu matumizi yako labda ya wiki tuseme ni 300,000, hauwezi kudate na mwanaume ambaye hawezi kukusaidia japo 200,000 kwenye hayo matumizi.
Hapana, kiukweli. Hapana, siwezi. Kwa zamani hapo ningeweza, lakini sasa hivi siwezi. Mambo ni mengi.
Sasa hivi huwezi.
Mambo ni mengi.
Wanasema hilo pia ndo linafanya wadada wengi siku hizi mnapenda wababa kuliko vijana wenzenu.
Mtu paka anaamua kudate na mbaba, ile ni stage ya mwisho. Mimi hiyo stage sijafikia sasa. Yaani kwamba unadate na mtu ambaye hana pesa, halafu kwenye matukio anaongoza, unasema yo no money, halafu matukio unaongoza bro. Sasa kwa nini tu nisijitafutie mbaba wangu ambaye labda hata ameoa? Yaani hizo keshi nyingine hizo atakuwa anampa mkewe. Yaani hizo tabu zote za sijui nini atakuwa anampa mke wake. Akija kwangu mimi ni money, ataenjoy basi. Yaani ndio wanaamua kufanya hivyo. Kwa sababu unasema okay, mimi nipo kwenye mfano nahitaji mahusiano ambayo yamenyooka, niwe na mtu tujenge familia. Huyo mtu tena anaanza kukuona wewe tena kama huna, yani huna pa kwenda, labda huna cha kufanya. Sijui unaelewa vizuri. Kwa sababu wanaume mkimchoka mtu waga mna mambo yenu bwana, ninyi mnajielewa, sitaki kuongea. So mtu anaona nipitie tena zile heka heka, nakuwa na mahusiano na mtu hanipi hela, hanipi nini, alafu tena mwisho wa siku sina ambacho napata. Mbona tu nina mbaba wangu. It's better to cry kwenye range kuliko kulia kwenye IST. Ndio wanasema hivyo.
Au kulia kwenye boda boda.
Kwenye boda boda.
Hatari.
Tena bora boda boda ukiona leo kuna pigwa tena upepo.
Kwa hiyo IST haina hata IC.
Hapana.
Hatari. The same space, yani kwamba wanawake wanapenda baba kwa sababu hiyo kwamba mbaba atampa hela, ata enjoy naye kidogo, ataenda kwa mke wake. Vijana pia wa kiume bwana, nao siku hizi nasikia wameongezeka sana ambao pia wanapenda hivyo, awe na mwanamke ambaye naye anamsaidia kila kitu. Wewe ushai kukutana na mwanaume wa hivyo, yani umeanza naye mahusiano lakini ukakuta yeye ndo anataka kila kitu, wewe ndo umsaidie?
Hapana. Kwa mimi hapana, lakini tunapokuwa na washikaji marafiki, tunapiga story, tunahadithiana kwamba hivyo wanapitia hizo situation kwamba unakutana na mahusiano na mtu halafu yani yeye ndo anataka wewe uzingatie. Tena hasa wao kaka wasinza, ogopa sana, ogopa. Kuta
Wakaka wa Sinza
kaka mweupe, bleach imekorea, ndevu nyingi sana, ogopa sana rafiki yangu. So halafu sasa wanaume wasiokuwaga na pesa, cha kwanza wanagubu, cha pili wanataka yani muda wote yani mwe mnanusana nusana tu, yani muda wote, yani muda wote wao wakitaka kuliamsha wanaliamsha.
wanaganda sana.
Tofauti na mtu mzima, labda baba ana mke wake akifanya sana show labda nadhani mmenielewa, lakini ukikuta kaka yani anataka muda wote tu mna hapo wana hela,
Umetoka kidogo, uko wapi? Hujarudi.
wana wivu vipi? Wana wivu sana, wana wivu sana
Wanaume ambao hawana. Kwa hiyo huenda wewe ungekuwa na rafiki yako au ndugu yako wa kiume kama kijana, ungemshauri yani kama hana hela asingekuwa anajihusisha sana kichwa chake na mambo ya mahusiano.
kiukweli. Ningemshauri tu huo muda ambao anawekeza kwenye mahusiano Tafute sapampa kama Anko T alivyosema. Tafute hela. Mi ngoja nikutolee mfano. Wewe si mwanaume? Pengine labda una familia, una watoto. Mfano vipi binti yako akaja na watu wawili, mmoja ndio huyo mama mtu ambao akikupigia mzee shikamoo, mzima, hakupi hata pesa ya kahawa. Alafu kuna mwingine sasa ambaye akikupigia kwanza, akupigii kwanza, anatanguliza na muamala, alafu ndo anakuja mpi. Ah, umepata mzee? Ah, nimepata. Kwanza nimepata bwana, nashukuru sana. Ukitoka hapo uniambie mwanao anakuja kwambia baba, nataka kuolewa na baba mtu au na jamaa. Utachagua nini kaka? Utachagua nini? Tuongee ukweli. Mwenyewe mnatuonea sana wanawake kwamba tunapenda hela. Je, mtoto wako ndo wewe sasa au mdogo wako wa kike? Utachagua nini? Swali.
Sitamwambia chagua baba mtu.
Unaweza ukamwambia achague baba mtu.
Kwa hiyo mwisho wa siku bwana, wanaume watafute tu sapampa.
Yaani huo ndo ukweli. Kwa sababu mtu mwanaume ukiwa na keshia, ukiwa na dotinata, unakuwa unajiamini 100%. Labda kama tuko ni masuala mengine, uwe hauko sawa. Lakini kama una hela baba, unakuwa unajiamini. Kwanza unakuwa hauna gubu. Ndio ujue tofauti kati ya mwanaume mwenye pesa na ambaye hana hela. Akikupigia simu mwanaume mwenye hela, ikizidi sana ni miss call mbili. Labda moja na message kwamba mama, ukimaliza mambo yako nitafute. Kutana na baba mtu sasa, simu 20. Hizo message S zimejaza pale. Uko wapi? Upo na maneno, unafanya ujinga wako sijui na nini. Asa mambo gani hayo tena?
Hatari.
Inakuwa ni hatari. Kwa hiyo mwanaume tafuta hela. Hamna mwanaume maskini, labda marehemu. So mwanaume kama unajua kabisa hali yako ni shikamoo baba, shikamoo mama, tafuta hela uje uweke heshima mezani. Mwanamke wako atakupenda ndio sawa, lakini lazima heshima ya meza iwepo.
Chochote kwa wale wanaume wa Sinza.
Dada, mwanaume wa Sinza akikwambia hata namba, usimpe. Anataka kukwambia mambo, usijibu, acha tu aone kama unaringa, usijibu. Kwa yani wana mtindo, kwanza akija kwenye geto lako akaona tu una TV inchi 65 au 50 pale imekaa, friji, maji baridi, AC, hatoki.
Anaganda.
Yani hatoki, hatoki. Unaweza tu ukashangaa, ah, wewe vipi? Ah, fresh. Mnalala mnaamka. Msijaribu.
Anahamia.
Msijaribu, wanahamia. Anaanza nguo mara ya kwanza kaleta nguo, mara ya pili, mara ya tatu hivyo. Akishaona tu mwanamke una standard fulani hivi unajiweza, ukosi 200 300, wanajiweka. Wanalingia weupe wao, wanapaka black, wana ndevu marefu.
Ila hela hawana.
Jichanganye. Sinza hii.
Hatari.
No.
Wako smart kama wewe, wako na pesa.
Very smart. Tena ukuta wanamiliki crown. Woi. Mara mia date na mtu anamiliki AST kama umeshindwa. So crown.
Mwanaume kumbe anamiliki crown pia sio wa kudate naye.
Msinipopoe jamani. Yaani huo ndo ukweli. Yaani leo maisha
Mwanaume anamiliki crown sio wa kudate naye.
yaani tembea sana na mtu ambaye anamiliki Paso, IST, tembea naye. Hawanaga shida.
Ila sio crown.
Crown. Yaani wanajiona kama wapo kwenye sijui Lamborghini, sijui ni nini. Mimi nimemaliza. Sitaki kesi na wananchi.
Kujitafutia kesi. Ujele ya mwanzo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.